Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tena tuendelee na somo letu zuri ambalo linasema kwamba kuwa mwilini. Nini maana ya kuwa mwilini? Wewe unatambuaje maana halisi ya kuwa mwilini? Watu wengi anakuambia kwamba mimi ni wa kiroho, au anakuambia lile kanisa ni la kiroho. Swali la kujiuliza, nani ambaye sio wa kiroho? Nani ambaye sio wa kiroho? Kwa hiyo sasa ujifunze uweze kuelewa nini maana ya kuwa rohoni na nini maana ya kuwa mwilini. Watu wengi wanafikiria kwamba mtu anaponena kwa lugha yule yuko rohoni, mtu ambaye haneni kwa lugha yule kwamba mtu anayenena kwa lugha yule yupo rohoni, lakini yule ambaye haneni kwa lugha yule hayupo rohoni. Watu wengi ndio wanafikiria hivyo. Sikiliza sasa, nataka nikuonyeshe nini maana ya kuwa rohoni na nini maana ya kuwa mwilini, kwamba yule mtu ni wa mwilini, yule mtu ni wa rohoni. Ngoja nikwambie, unaweza kabisa ukawa ni moja kati ya watu waamini wazuri, lakini bado ukawa uko mwilini. Unaweza ukawa mhudhuriaji mzuri wa ibada, lakini ukawa wewe ni mtu wa mwilini. Sasa nini maana ya kuwa mwilini? Ujifunze uweze kuelewa. Unaweza ukawa kwenye vipindi vya dini upo kila itwapo leo, unahudhuria, ni mwaminifu kweli, lakini ukawa uko mwilini. Unaweza ukawa unanena pengine kwa lugha, lakini ukawa bado uko mwilini. Sasa nini maana ya kuwa mwilini? Hebu tuone neno kuwa mwilini, maana yake ni kuwa mtupu. Neno kuwa mwilini maana yake ni kuwa mtupu, na inaonyesha kwamba mwili huwa unatawaliwa na tamaa za mwili, na huu mwili asili yake huwa unatawaliwa na tamaa za mwili, na una asili ya mwanadamu na badala ya mtu roho. Na huu mwili sasa kuwa mwilini, maanake Adamu ile siku alipomkosea Mungu, hiyo siku ndipo akawa mwilini, na watu wote aliokuwa wanawazaa wakawa ni watu wa mwilini, sio watu wa rohoni. Kwa nini? Maana yake kwamba ile roho iliyokuwa ndani ilikufa, ilipoteza uwezo wa kutawala mwili. Badala yake mwili ukaanza kutawaliwa na mawazo, ukaanza kutawaliwa na mfumo wa ufahamu, ambao mfumo wa ufahamu umebeba maamuzi, umezibeba hisia, umebeba ufahamu. Sasa na huu unategemea, huu mfumo unategemea kuona, unategemea kusikia. Sasa ujifunze uweze kuona na kuonyesha maana ya kuwa mwilini. Kuwa mwilini maana yake ni kuwa mtupu. Maana yake neno la Mungu kutokuwa ndani ya mtu. Neno linapokuwa chache ndani ya moyo wa mtu, neno linapokuwa halipo kwa wingi ndani ya moyo wa mtu, yule mtu anakuwa yuko mwilini, anaanza kutawaliwa na akili zake, ufahamu wake au mawazo yako. Maana yake kuwa mwilini ni neno la Mungu kutokutawala ndani yako. Sehemu kubwa ya mawazo ulionayo yanakuwa yanafanya kazi ya kwako, sio Mungu anayekuwa anafanya kazi. Hebu ngoje tusome katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1. Neno la Mungu nasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa mjakiweza, naam hata sasa mkiweza. Unaona, huyu ni Paulo anasema, ndugu zangu, nilipokuja kwenu sikuweza kusema na watu kama wenye tabia ya rohoni, bali nilisema kama na watu wenye tabia ya mwilini. Ujifunze hapa, hawa anaongea nao sio wapagani, ni watu ambao wako makanisani, ni watu ambao walikuwa wanahudhuria kanisani, lakini anasema sikuweza kusema na nyinyi kama na watu wenye tabia za rohoni, Bali nilisema kama na watu wenye tabia ya mwilini. Hebu tuendelee. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa mjakiweza, naam hata sasa mkiwezi. Maana hata sasa ninyi ni wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi tena mwaenenda kwa njia ya kibinadamu? Unaweza kuona tabia ya mwilini maana yake ni nini? Kunapokuwa kuna husuda ndani, kuna ukorofi ndani, kuna matukano ndani, kuna masengenyo ndani, kuna kiburi ndani ya moyo, kuna chuki ndani ya moyo, kuna wivu ndani ya moyo wako, wewe pale unakuwa uko mwilini. Hata kama ukiwa unaimba kwaya, hata kama unahubiri Injili, maana yake unapokuwa na chuki ndani na wivu, pale uko mwilini, hauko rohoni. Hata kama unahubiri Injili, hata kama unaimba, hata kama unasifu, pale wewe ni mtu wa tabia ya mwilini, sio ya rohoni. Ujifunze nini maana ya kuwa mwilini. Wengine wanasema lile kanisa ni la kiroho, hili kanisa sio la kiroho. Sasa nini maana ya kuwa hili la kiroho? Kwa ile kauli hiyo kauli manake kwa mimi haiko sawa. Hatuoni kwamba lile kanisa ni ya kiroho au hili sio la kiroho. Nini maana ya kuwa rohoni na nini maana ya kuwa mwilini? Kuwa mwilini unaporuhusu, ukumbuke Wagalatia 5:19, matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, ugomvi, chuki, ila kiburi. Kwa hiyo sasa haya yanapokuwa kwenye moyo wako, wewe uko mwilini. Unaweza kuona Paulo anazungumza na watu hapa, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema na nyinyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa sababu nyinyi ni watu wa tabia ya mwilini, kwa sababu bado ndani yenu kuna husuda, kuna chuki. Unaweza kuona nini maana ya kuwa mwilini? Kama unaelewa sema amen. Hebu ngoja tusome pia katika kitabu cha Yakobo ile sura ya 3 mstari wa 16 uweze kuona neno la Mungu linasema. Yakobo 3:16, neno la Mungu linasema, maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani na upole, tayari kusikiliza neno, kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Unaweza kuona, ujifunze sasa uweze kuelewa maana hekima itokayo juu, hekima iliyojaa wivu, matukano, hiyo sio hekima iliyotoka wapi? Mbinguni, bali ni ya duniani, bali ni ya kidunia. Sasa uweze kujifunza nini maana ya kuwa rohoni na nini maana ya kuwa mwilini. Unapoongozwa na ufahamu wako, unapoongozwa na akili yako, unapoongozwa na hisia zako, unapoongozwa na miemko yako, pale unakuwa uko mwilini, sio rohoni. Unaporuhusu maamuzi yako yafanye kazi, unaporuhusu hisia zako zifanye kazi, pale unakuwa umeliacha neno, umefata miemko yako, hisia zako ambazo ziko ndani ya moyo wako, pale unakuwa uko mwilini. Na unapokuwa mwilini, shetani ana nguvu kwenye mwili, hana nguvu kwenye roho. Sawa na samaki umtoe kwenye maji umweke nchi kavu, anakuwa hana nguvu, lakini anapokuwa kwenye bahari anakuwa na uwezo na nguvu kubwa. Huwezi kumkamata kwa mikono yako samaki akiwa baharini. Kwa nini huwezi? Anakuwa na nguvu kujipapatua, kujitoa kwenye kadhalika. Sasa wewe unapokuwa mwilini, mapepo, mashetani yana uwezo kukufanyia chochote kwa sababu uko mwilini. Hebu tusome katika kile kitabu cha Yohana 2:25. Na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya wanadamu. Unaweza kuona Yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani, hakuwa na haja ya kumwelezea mwanadamu alivyo, hakuwa na haja ya kumwelezea mtu alivyo, ila alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu, kwamba mwanadamu, ndani ya mwanadamu kuna nini? Kuna hasira, kuna wivu, kuna matukano, kuna kiburi, kuna masengenyo. Na hapa kwa nini Yesu alijua? Kwa sababu alitenda kazi za kimungu. Kwa kuwa mwilini, maana yake unaporuhusu ile wivu, matukano, masengenyo, wewe unakuwa ni mtu wa mwilini. Unaposhughulika na watu, unaposhughulika na kusema watu, unaposhughulika na kutukana watu, maana yake wewe ni wa mwilini. Hata wakati mwingine huduma, unaweza ukaiona huduma yenyewe imejikita na kuhubiri maisha ya watu, kuhubiri huduma za watu, pale wako mwilini, hawako rohoni. Pale mnajazwa hasira na wivu na matukano, mtaanza mkitoka pale mnaanza kutukana watu. Kwa nini? Pale unakuwa uko mwilini, hauko rohoni. Umekuwa umejaa wivu, matukano na kiburi. Wewe ni wa mwilini wala hauko rohoni. Unaporuhusu ile tabia ya kibinadamu, maana yake kuwa mwilini ni ule ubinadamu. Na ubinadamu uko wapi? Kwenye Wagalatia 5:19 na Marko 7:21. Kwa hiyo mtu wa mwilini ametawaliwa na mwili na mawazo yake yanaruhusu yaongozwe na akili tano kuliko kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa kuwa mwilini ni kuongozwa na akili tano. Unapozungumza akili tano, na maanisha maana yake kuongozwa na ufahamu wako, kuongozwa na hisia zako, kuongozwa kwa kuona, kwa kutazama, kwa kusikia. Umesikia, unapata miemko, unapata hasira, hasira inaibuka. Umesikia jambo pale, unakuwa unaongozwa, sio kuongozwa na Roho, sio kuongozwa Mungu anasemaje, Mungu anasemaje. Kwa hiyo jifunze kusikiliza Mungu anasemaje, jifunze kusikiliza neno la Mungu linasemaje. Usifanye jambo lolote kwa kujiamulia wewe. Ukisoma Biblia Warumi sura ya 8 mstari wa 5, kwa maana wale wafuatao mwili hufikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho hufikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Unaweza kuona wale wafuatao mwili hufikiri mambo ya mwili, wafuatao Roho hufikiri mambo ya Roho. Nini maana ya kufikiri mambo ya Roho? Maana yake kulifikiri neno. Kabla hujafanya jambo lolote, fikiria neno, Mungu anasemaje? Ndio maana uweze kuona kuna umuhimu sana wa neno la Mungu kuwa ndani yako. Usipokuwa na neno ndani yako, maana yake asilimia kubwa ya mawazo yako yatakayokuwa yanafanya kazi ni ya kwako. Wale wafuatao Roho hufikiri mambo ya Roho. Nini maana ya kufikiri mambo ya Roho? Kulifikiria neno. Unapolifikiria neno, maana yake wewe haupo mwilini, uko rohoni. Kuwa rohoni sio kujinyenyekeza, sio kwa muonekano wa mavazi au nguo. Kuwa rohoni maana yake ni kulifata neno, kulitii neno, sio kwa kufata sauti. Unabadilisha sauti, unaongea sauti ya kitakatifu, unaongea hapana, sio kwa mtembeo. Neno la Mungu nasema kwenye Isaya, wanajinyenyekeza mbele ya madhabahu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kumbe nini maana ya kuwa rohoni? Ni kulifata neno. Kama umeelewa sema amen. Na nini maana ya kuwa mwilini? Kuwa mwilini kuzifata hisia zako, mawazo yako, maamuzi yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa majina naitwa Mwalimu na Apostle Jeremiah Joseph Mwandu Ndushi. Niko Arusha kwa Morombo. Karibu sana tuweze kujifunza na vipindi vyetu vizuri. Endelea kufuatilia na Mungu akubariki. Amen.